Tumeweza kupata ardhi ambayo ina ukubwa wa ekari 100.
Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinachangia ukuaji wa uchumi wa nchi, taasisi pamoja na mtu binafsi ni pamoja na kuwepo kwa mikakati ambayo huwa inasaidia namna bora ya uwekezaji.
Kwanza, mada yetu ni mpango mkakati wa maendeleo ya msikiti, strategic plan, na hii ndio changamoto ya misikiti yote. Hatufiki tunapopataka na tunaonekana ni zimamoto kwa sababu hatuna mpango mkakati. Taasisi zote zilizoimarika zote tafuta.
Katika mkoa wa Kigoma, mkoa wenye historia tajiri ya dini ya Kiislamu, utamaduni na mshikamano wa kijamii, viongozi wa kidini wamekutana kwa lengo moja kuu: maendeleo ya kiuchumi kupitia elimu ya mipango miradi endelevu.
Mara nyingi zina strategic plan, zina mpango mkakati. Mpango mkakati ni sawasawa na ramani inayokuonyesha unakwenda wapi,
ambapo katika taasisi ama nchi huwa wanaita mtaalamu ambaye huwa anaelekeza kuelekeza serikali ama taasisi husika juu ya namna bora ya uwekezaji na kutengeneza mikakati bora ambayo itaweza kusaidia katika harakati za kukuza uchumi wa taasisi ama nchi.
Changamoto ipi ambayo inatufanya tushindwe kuwa na mpango mkakati wa misikiti yetu?
Katika semina maalum ya siku moja tu iliyofanyika na viongozi wa msikiti kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Kigoma, walikusanyika kujifunza namna bora ya kuandaa mpango mkakati wa kiuchumi pamoja na kuanzisha miradi ambayo itawanufaisha wao na jamii inayowazunguka.
Kuna watu misikiti sasa hivi pengine kila jambo linafanywa kwa siri, labda imamu na katibu tu peke yake ndio wanaofahamu, waumini hawafahamu. Kwa hiyo utajifunza njia pia za kuendesha taasisi kwa ushirikishwaji pia waumini, ili pia kuondoa hata ile migogoro, lakini pia kulinda uadilifu kwenye taasisi zetu.
Hapa ni katika eneo la Mwandiga mkoani Kigoma ambapo tumeshuhudia semina ya uchumi na miradi kwa maimamu pamoja na viongozi wote wa misikiti. Ni katika eneo hili ambapo wameweza kumleta mtaalamu wa uchumi kuweza kuwafundisha namna bora ya kuweka mikakati ya misikiti, namna gani misikiti kutoka hapa mkoani Kigoma zitaweza kujiendeleza kiuchumi bila kutegemea rasilimali watu. Mengi ameweza kuzungumza hapa na ameweza kufundisha juu ya umiliki wa ardhi na namna bora ya kujiwekea rasilimali, ambapo ameweza kueleza Waislamu wote pamoja na viongozi wa msikiti ambao wameweza kuhudhuria katika eneo hili namna ya uwekezaji.
Kwa majina naitwa Sheikh Bazil Ismail, ni mkazi wa Kigoma Kibirizi. Semina hii alhamdulillah tumeona kwamba kwanza ina natija, lakini mikakati yake ilianza kwa muda mrefu kidogo. Ni semina ambayo haikudhaminiwa na taasisi yoyote. Ni semina ambayo sisi viongozi wa mkoa tulikaa tukatafakari, tukaona ipo haja ya kuwakutanisha maimamu wote wa mkoa pamoja na viongozi wa misikiti ili wapate semina hii ya kiuchumi. Tunataraji kwamba kutokana na semina hii kutakuwa na manufaa makubwa, kwa sababu kwanza ule mjumuiko wa maimamu na viongozi kutoka katika maeneo mbalimbali, kwanza hayo yenyewe kwanza ni manufaa. Lakini jambo la pili kwamba kile watakachokipata hapa tunaamini kwa 100% kitaenda kufanyiwa kazi, kwa sababu ni jambo ambalo wengi tulikuwa na hamnalo.
Katika semina hii kiukweli kumepatikana umuhimu mkubwa. Kwanza kupanga mipango ya maendeleo ya mtu mmoja mmoja na ya misikiti yetu bila kusahau taasisi zetu, lakini pia kubuni miradi ambayo itatunufaisha sisi na jamii tunazoishi. Na uzuri katika hili tayari tumeanza kuona faida zake katika maeneo au vituo ambavyo walipata semina hii, ambayo kwa sasa wamekushabuni miradi na inawanufaisha, inawasaidia vipato vya mtu mmoja mmoja, msikiti, lakini na jamii wanazoishi. Mfano mzuri ni msikiti wetu wa Kibirizi Magorofani pale, ambao walipata semina hii na tayari wamekwishabuni mradi wa uvuvi kupitia ufugaji wa samaki katika ziwa Tanganyika. Katika hilo tunashukuru na tunapongeza sana.
Lakini pia Katika hilo hilo la rasilimali ambazo naelezwa hapa, rasilimali watu, lakini rasilimali vitu na hasa upatikanaji wa ardhi, pia tulichukua hatua kwa msikiti wetu, ngazi ya msikiti huo Itiswam Kibirizi, tumeweza kupata ardhi ambayo ina ukubwa wa ekari 100. Tuko kwenye hatua sasa ya kutafuta ipimwe kisheria na tupate hati miliki ambayo tutakuwa tuiendeleze. Na mkakati wa mwaka huu tulime angalau ekari 10, kwa kuwa tumechelewa kuipata, lakini tutaendelea hivyo hivyo mpaka baadaye tuhakikishe ekari yote 100 tunaitumia kwa kulima mazao mbalimbali.
Baada ya kutoka hapa kuna matarajio mazuri, kwa sababu kwa mujibu wa taasisi yetu ina katiba, ina registration, tuko huru katika kufanya mambo yetu ya Jamaat Answar Sunna, na sisi pale na harakati nyingi za dini, hususani tuna mpango baada ya muda mrefu, baada ya muda mfupi tu tutakuwa na shughuli ya ujenzi wa msikiti wa Answar Sunna ambao utakuwa ni mkubwa kuliko ambao tunautumia sasa hivi.
Mbali na elimu iliyotolewa ya kiuchumi, semina hii iliweka msisitizo juu ya ushirikiano wa viongozi wa dini katika kuleta maendeleo, ikiwa ni pamoja na kukuza miradi ya kilimo, ufugaji na ujasiriamali kwa kutumia rasilimali zilizopo. Hapa namaanisha rasilimali watu pamoja na rasilimali vitu.
Kwa majina naitwa Tibu Hamisi Luganda, ni mtaalamu wa uchumi. Mara nyingi hii niite ni semina mkakati. Semina mkakati mara nyingi mnatoka na maazimio ya kwenda kutekeleza kile mlichokisoma kwa vitendo. Kama kila kiongozi atatoka na utekelezaji kwa vitendo, maana yake natarajia misikiti mingi itakuwa inamiliki ardhi, lakini misikiti mingi itaanzisha miradi iwe ya shule, iwe ni ya afya, ama pia maduka na mambo mbalimbali. Nadhani uchumi kidogo utaimarika na tunaweza tukaanza sasa kuona maimamu wanajilipa posho na nini. Kwa maana yake moja kwa moja watakuwa na mapato yanayoingia kila siku, kila mwezi, kila mwaka. Kwa maana hiyo, maana yake yale mambo ambayo pengine walikuwa wanasubiria mfadhili, kwa mfano issue za chinjo, ilikuwa ni lazima watu tusubirie ng'ombe kutoka kwa wafadhili, labda Uarabuni ama vitu vingine, lakini kama tutakuwa sasa hivi tuna uwezo wa kutengeneza miradi ya kiuchumi, tukamiliki flame, tukamiliki maduka labda ya uwakala wa fedha, tukamiliki shule, tukamiliki nini, basi kwa namna moja ama nyingine, maana yake utegemezi unakuwa mdogo sana na pengine unaweza kukoma kabisa, kwa sababu hata wale tunawategemea wafadhili wanahitaji thawabu. Sasa na sisi kwa nini tusizitafute hizo thawabu kwa kupambana kwenye kuanzisha miradi kupitia swadaka zetu hizi hizi, tukaanzisha miradi afu ile miradi ikatengeneza faida, tukaanza kuwalipa pia walimu wa madrasa, maimamu na pia kuendesha masuala mazima ya matumizi ya misikiti. Semina hii ya uchumi na miradi nadhani niseme tu kwa taasisi hii ya JASUTA mkoa wa Kigoma, wao ni mara ya kwanza kuianzisha. Mara ya kwanza, japo nafikiria mwitikio huu na uona, maana yake taasisi nyingi pia zinaweza zikachukua funzo ama zikachukua kama ni case study ya wao pia kuanzisha semina hii, kwa sababu ni semina ambayo imeanzishwa ni kwa mara ya kwanza, na nadhani kwa kuanzishwa huku manake miaka mingine nadhani JASUTA pia wanaweza wakaendelea kuianzisha kwa mkoa huu wa Kigoma wakaiendeleza.
Kutoka hapa eneo la Mwandiga mkoani Kigoma, hii ni Kanyuka TV. Usisite kusubscribe.